Najichekecha bana, kuacha wewe. Cheke cheke chekecha, ondoka. Cheke cheke chekecha, nimeshindwa. Cheke cheke chekecha.
Habari yako? Bila shaka wewe ndio Suzi.
Ndiyo, ni mimi. Nani kwani wewe?
Haina haja ya kunijua. Nimeagizwa na Mr. D.
Oh, usafiri wako uko wapi sasa? Maana kashazima huyu.
Oh, huko hapo chini, sio mbali.
Basi sawa, twende chap chap mbebe.
Before I meet you, before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you. Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake. Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe.
Suzi,
Eh, uko wapi shoga yangu? Unajua umenipa wasiwasi leo. Uko salama mpenzi?
Siko salama Suzi, uko wapi wewe?
Mimi niko nyumbani.
Upo nyumbani?
Ndio.
Kwani nimefikaje fikaje huku mimi?
Unajua jana uliondoka tu ghafla alafu hujarudi tena. Nimekupigia tu na simu hujapokea. Hebu naomba utoke huko ulipo, rudi nyumbani. Unataka moyo wangu uko vizuri na wasiwasi sana juu yako.
Halo? Suzi.
Habari za asubuhi, malkia wangu. Vipi mtoto kwa tumboni naye jambo?
Ni wewe Mr. D?
Ya, ni mimi. Unajua sikuwahi kufikiri kama unapokuwa mjamzito unakuwa na ladha inaongezeka. Kweli nimeenjoy sana.
Kwa nini unanifanyia unyama kama huu? Nimekukosea nini wewe mzee?
Yaani kuwa na mimi tena ni unyama.
Kwa nini unaniingilia bila ridhaa yangu?
Bila ridhaa yako? Wewe ni mwanamke wangu. Afu pia wewe ni mtarajiwa wa mama mtoto wangu. Sioni kama na sababu ya kutaka ruhusa kwako.
Mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you.
Kwani mei wangu kilikukuta nini? Unakumbuka chochote?
Unajua mimi mpaka sasa hivi sielewi chochote Suzi. Yaani nahisi kama ni kuna picha la kihindi linachezeka. Sijui nimefikaje fikaje kwenye mikono ya Mr. D. Na sina ninachokikumbuka, huwezi amini. Ninachokumbuka mara ya mwisho mhudumu amekuja pale akatuhudumia na kuondoka zake. Baada ya hapo hakuna ninachokumbuka. Kilitokea nini kwani?
Kwa hiyo Lisa, unataka uniambie ulikuwa kwa Mr. D?
Ndiyo. Asubuhi nimeamka nimekuta nimejifunika shuka moja.
Unajua wewe ulikwenda msalani lakini hukurudi. Nimekupigia simu zako upokei. Nimeenda chooni sijakukuta, nikamuuliza mhudumu, yule mwenzangu niliokuwa naye hapa kapita wapi au kaenda wapi? Mhudumu ananiambia sijui. Simu zangu hushiki. Nikasema labda mai wangu kapata kitu cha chapuchapu, kaona aibu kuniambia mama, kaluka mijoka. Sasa unanichanganya unaponiambia hivyo.
Yaani mimi ndo nazidi kuvurugwa kabisa. Au huyu mzee atakuwa ni mshirikina?
Lisa, Mr. D tajiri mwenye pesa zake, ushirikina wapi na wapi?
Sasa imekuwaje mbona najikuta nafanya vitu hata sijielewi yani?
Mimi pia nashangaa, yani umefaje faje kwa Mr. D, yani kutoka chooni mpaka kwa Mr. D imekuwaje kuwaje hapa katikati? Isije kama umemiss Mr. D alafu unanificha. Lisa, michezo hiyo.
Yaani sasa hivi nilipofikia, nikiwekewa Mr. D pale na Nguchiro pale nitamchagua Nguchiro.
Hata kama umemchoka shoga yangu, sio kiivo.
Unajua najaribu kuumiza kichwa kutafakari. Japo hata nikumbuke chochote lakini hamna kitu kinachonijia.
Vipi?
Kichwa kinanigonga sana.
Shita mambo yako. Sio kanizimikia hapa. Pumzika ulale. Hizo stress hizo. Lala kidogo, ukiamka pengine kumbukumbu za shauri utakumbuka chochote kitu. Sawa.
Sawa, lakini naomba nikuombe kitu kimoja Suzi.
Kitu gani?
Naomba uwe makini sana na mimi. Uwe mlinzi wangu tunapokuwa pamoja.
Kama ishakuwa soma JKT.
Ndio maana nimetanguliza kwamba naomba nikuombe kitu kama utojali. Haimaanishi kama mimi siwezi kujisimamia. Ila tu kama rafiki yako.
Haya, for friends lakini.
Mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you.
Haya, wezela hovyo, leo na mapenzi watu 2000. Nipe changu.
Ah, Suzi. Kwanza nitakudhulumu basi. Mimi nishakwambia utakapomaliza kazi mi pesa nakupatia papo hapo. Kwa hiyo wala usio na wasiwasi.
Wewe. Sitaki maneno yako, nataka pesa yangu. Kazi yako nishafanya, nishamaliza, nipe changu. Sitaki mambo kabisa, nitakuanzisha sasa sasa hivi. Unanijua vizuri Mr. D. Unanijua vizuri, sio mgeni na mimi. Mimi kwenye pesa sitaki masiara. Pesa kwanza, mengine yanafuata. Kazi nimefanya vizuri kama ulivyotaka, tena zaidi. Kwa hiyo
Okay. Usije ukasema kuwa mimi naongea ongea sana kama kabila fulani hivi. Lakini hapa sasa hivi sina keshi.
Sasa kama una kesha kufanya hapo juu yao, tuma kwenye simu.
Namba si ndio ile ile au umebadilisha?
Ndio ile ile.
Suzi, unavyopendelea ndani ya konda yani.
Kama mfuko wa shati.
Suzi. Pesa zitakuua wewe. Lo kwatu.
Mambo si ndio haya sasa. Sasa ulikuwa unazunguka zunguka nini?
Ah, sasa unajua tena muda fulani lazima mfike msalimiane, muongee, yani tilalila kadhaa kisha ndio mnaachana. Mimi siwezi nikakuacha wewe tu hivi hivi.
Shavuka huko. Sio mambo yangu mimi. Mimi kwenye pesa nipe pesa, stories zitaendelea. Ama ya Mr. D unanijua, lakini unajifanya kila siku mgeni na mimi. Aya, ngoja niende mami leo na mishemishe zangu nyingi.
Ah, basi subiri kwanza Suzi. Hivi mke wangu kwanza vipi, yuko poa kabisa? Unanicheka.
Ila wewe. Kwa hiyo ushajivika mataji mwenye ushaoa tena.
Siku hizi mkishaelewana tayari imeshaoana. Si unaona? Kwanza kwa muda tu ambao tumekaa naye.
Tayari yule ni mke wangu. Kwanza ni mke wangu, pili ana kiumbe changu tumboni. Kwa hiyo yani nahesabu tu, wa kwanza, wa pili, anayekuja watatu.
Mke wako mkweo mwenyewe.
Eh? Mtu achane na haya.
Vipi, ulikuwa wapi?
Nilitoka mara moja.
Basi mimi nimesinzia hapa nikajua tuko wote.
Amna bwana, nilitoka mara moja. Sema sikutaka kusumbua. Sasa tena ulipunzika jamani. Au nataka nikuamshe nkwaje?
Hamna, sio mbaya, sema njaa inaniuma sana Suzi. Yaani nasikia tumbo kama kuna wadudu wanakuangua.
Basi ngoja nikakuchagulie chakula au?
Kwani hujapika chochote?
Shoga yangu, kama unavyonijua best yako mvivu balaa, nishazoea mamalishe mimi, machipsi, niagize hapa niletee nile. Masala kutaka kuingia jikoni niungue vidole. Mimi? Hapana. Yeye kakuchukua tu chakula sawa?
Sasa mpaka uende huko na wewe jamani. Si utarudi hapa, muda umeenda sana.
Mpenzi, sichelewi. Yaani nafanya fasta kwa ajili yako kwa sababu unaumwa. Nitafanya fasta. Au
Sawa, usichelewe basi.
usijali, nikuletee chakula gani?
Chochote bana, ili mradi tumboni tu pasibaki empty.
Haya, usijali, ngoja basi nikakufuatie sawa?
Usichelewe.
Usijali.
Ah, Suzi, naomba unisaidie simu yako kama ina salio, nataka nimpigie Jarufu.
Haina salio. Ngoja nikachukue chakula nikuje nikuletea na vocha.
Huo ndio mwisho wako Lisa.
Baba, unafanya nini? Mbona unakunywa pombe?
Hmm?
Basi unatumia dawa wewe. Imekuja unakunywa pombe sasa hivi?
Usijali binti yangu, mimi nishapona kabisa, niko sawa.
Umepona siku mbili hizi? Mbona imekuwa mapema sana? Alafu unatumia pombe. Babangu, mbona upendi afya yako wewe?
Kiukweli kabisa, na hapa nimemkumbuka sana mama yenu. Kwa hiyo ndio sababu nimekuwa hivi.
Ni kweli baba. Najua maumivu unayopitia. Lakini haitakiwi ufike huko. Au unataka na wewe tukupoteze?
Hapana binti yangu, usifike huko. Mimi sasa hivi niko vizuri tu. Yaani kiufupi nimeimarika.
Lakini sio utumie kilevi babangu. Afya yako ni muhimu sana.
Naomba tu nisamehe kwa hilo. Sawa binti yangu.
Sawa. Ukiwa kwenye mawazo, ukiwa kwenye situation yote mbaya, tafuta njia nzuri ya kurefresh, lakini sio kutumia kilevi. Haya ni maradhi unajiongezea babangu.
Sawa mamangu, nimekuelewa.
Yaani Ulisa kila siku namwambia shoga yangu, hawa wanaume sio kuamini, hawa wanaume ni mambwa, hataki kunielewa. Sasa leo naenda kumthibitisha akajionee kwa macho yake, akitaka kufa na afe, akitaka kuzimia na azimie. Ngoja.
Before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you,
Lisa, wewe amka mama.
Tumbo ushaanza kuwaka moto. Mbona mkuja mikono mitupu sasa?
He, dada, iko chakula kina taraja muhimu.
Ay, Suzi bana, mambo ya ajabu. Mimi mwenzako najisikia vibaya yani.
Tulia mama, relax. Nilichokuletea nadhani kama utakuwa na hamu ya kula mama.
Yaani Suzi una mambo ya ajabu. Mimi nakwambia mwenzako najisikia vibaya, unaleta utoto.
Kitulize dada, mambo ni kwa ushahidi. Sasa hivi tunaenda na evidence. Ha. Ona mama, future husband, mume wangu, baba kijacho. Hehe, Jarufu. J kama J. Ha. Ah, nilikwambia mimi Lisa. Haya leo jione kwa macho yako.
Subiri kwanza, mimi sijaelewa. Yaani hizi picha zinahusiana nini na mwanaume wangu?
Asa hapo uelewi nini yani kwa mfano?
Huyu dada ni nani?
Hilo sio swali la kuniuliza mimi, kama uliza bwana wako. Mimi sasa nitajuaje? Umejiona kwa macho yako hapa mama. Wewe unaonaje hapa?
Kwa nini wamekumbatiana hivi yani? Walikuwa yaani, hebu nieleweshe vizuri.
Bibi wewe. Mimi niko katika harakati zangu kuchukua chakula. Sasa nikamwona shemeji Jarufu. Nikasema uje labda aenda kwetu, yeye nimkimbilie. Kabla sijamfikia naona kadada kametokea mbele yake. Mama, hi baby, hi, nilikumisi mpenzi wangu, nilikumisi pia. Wakaanza kukumbatiana. Nikashtuka, nikukumbatiana tena. Hawajaishi hapa maloma mama barabarani mchana kubwa watu wanawatazama wao. Nikasema jamani, mbona huyu Jarufu kavuka mipaka? Maromansi barabarani jamani. Nikasema hapana jamani, sio kweli. Nikaona ameshikana mikono, ameshuka zao huko chini, sio ameenda guest hata sielewi. Na wewe itakuwa ameenda guest. Lazima yani ile ni guest ile njia naijua. Kwenye guest ya kule bondeni kule ndo walipoelekea.
Hey, Mungu wangu jamani, Mungu akupi vyote. Jarufu mimi jamani.
Kako password mama. Mwanaume sio kumwamini shoga yangu upo. Anayekupenda mamako mzazi. Wewe mwanaume mkutana tu barabarani unamwamini. Haya.
Lakini mbona Jarufu hakuwa hivi?
Ndio kashakuwa sasa.
Kapatwa na nini?
Sijui. Labda mwezi mchanga, tajuaje mimi?
Suzi au sio yeye bana?
Sasa ili sana jamani, uone ona kichwa chake. Aya basi kichwa nimefanisha. Ufupi nao, ona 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 ona. Muangalie vizuri bwanako. Ni yeye.
Sasa mimi huyu demu ananizidi nini jamani? Hivi wanaume wanakuwa na shida gani lakini?
meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you. Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake.
Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe,